Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu sana siku hii ya leo. Ni matumaini yangu uko salama tena buheri wa afya. Leo naomba nikupeleke nchini Swaziland, kwa sasa inafahamika kama Eswatini. Mzee wa vigoli kama wengi wanavyomjua duniani. Nchi hii yenye bendera ya simba kumaanisha ufalme, huku bendera hiyo ikinakshiwa kwa rangi nne: bluu, njano, nyekundu na nyeusi kwenye shingo ya simba. Ludzidzini, kijiji ambacho hufanyika sherehe ya kusaka kigoli ama mwali, ambapo hufanyika sherehe kubwa iliyobeba jina la Umhlanga kwa jina la kikabila, ila kimombo huitwa The Red Dance. Kama wengi tujuavyo, sherehe hii hubeba dhana ya mfalme kusaka kigoli ama mwali. Sherehe hii hufanyika ndani ya siku 8 mfululizo na kubeba makundi makubwa ya watalii ambao hualikwa kushuhudia sherehe hii na kupewa siku 2 tu, ikiwa ni siku ya ufunguzi na siku ya 7, siku ambayo mfalme huchagua kigoli ama binti mmoja. Na hapa ndipo nitakufahamisha undani wa sherehe hii tofauti na wengi waliowahi kukusimulia kuhusiana na Mfalme Mswati wa tatu. Ila wewe mtazamaji, nitakupeleka siku zote 8 ukiwa umeketi hapo ulipo, mchawi bando tu. Mabinti hualikwa na mfalme katika kijiji cha Ludzidzini wiki 3 kabla ya sherehe hizo kuanza, ikiwa na lengo la kujifunza tamaduni za nchi hiyo. Lakini kabla ya kufika kijiji cha mfalme, upo utaratibu hufanyika. Mosi, hutolewa tangazo kutoka mamlaka ya mfalme na kuwaalika takriban mabinti 10,000 hadi 20 kutoka katika maeneo tofauti ambayo yapo ndani ya nchi hiyo. Pili, baada ya tangazo kutoka, mabinti wote huenda kwenye maeneo tofauti kutoka katika maeneo wanayoishi kulingana na machifu na eneo husika, ikiwa ni pamoja na shule za msingi, shule za sekondari na sehemu binafsi wanapoishi wananchi wengine wenye mabinti zao kutoka katika kijiji cha Ludzidzini. Swali: je, wewe baba wa Kitanzania ungekuwa unaishi Swaziland ama Eswatini, ungependa binti yako kushiriki katika sherehe hizo? Hadithi njoo utamkolea, siku nazo hutembea na hazigandi. Tuanze na siku ya kwanza. Siku hii ya kwanza mabinti hujitokeza na kujisajili kutoka mamlaka wanakotokea. Halafu huja siku ya pili. Mfalme hutoa tamko kwa machifu wote ya kwamba mabinti wote waliojisajili kwenda kwenye sherehe wakusanywe sehemu moja, ambapo sehemu hiyo mabinti hukaa pamoja na eneo hilo huwa linaandaliwa. Baada ya mabinti kuwasili katika eneo hilo, hupewa haki zote ikiwa ni pamoja na chakula na malazi. Baada ya hapo sasa, mabinti wote huwekwa pamoja kutoka katika sehemu zote za nchi hiyo. Siku ya tatu. Siku hii mabinti hutolewa na kupelekwa mtoni kukata mianzi. Wao kwa lugha ya kimombo huita to cut the reeds. Baada ya kukata mianzi hiyo kutoka mtoni, hurudi katika eneo ambalo wamefikia wakiwa wamefunga vizuri mianzi hiyo kwenye makundi matano matano kwa kila binti mmoja. Siku ya nne, mabinti hurudi katika eneo la Ludzidzini, na hapa huwa ndiyo siku ya kwanza ya watalii kutembelea katika eneo la Ludzidzini kujionea uzuri wa mabinti zetu wa Kiafrika, kwani mabinti wote huamriwa kwenda huko wakiwa wamevalia mavazi ya asili, tena sehemu zao za kifuani zikiwa wazi. Mtazamaji, ungependa utamaduni huu uendelee ama la? Dondosha maoni yako. Siku ya tano.
Katika siku hii vigoli ama mabinti hawa hupewa muda wa kupumzika, kujiandaa vyema, ambapo hupewa nafasi ya kufua, kutengeneza nywele, kucha na kuandaa nguo za asili ambazo hutumika kucheza wakati wa siku ya mwisho ambayo mfalme huja katika eneo hilo. Mamia ya wananchi wote kutoka katika nchi hiyo huja kushuhudia uzuri wa ngozi ya binti wa Kiafrika ilivyo ya udhurungi kwenye siku hii. Lakini kabla ya siku ya saba, hapa pia utashuhudia urembo wa mabinti wa Swaziland wakiwa wamevalia vema mavazi ya asili yenye nakshi za Kiafrika, huku kichwani mwao mabinti hawa wakiwa wametengeneza vema nywele zao, marembo shingoni ya hapa na pale, na kwenye viuno vyao wakiwa wamevalia shanga nyembamba pamoja na nene, huku kifua kikiwa utupu. Bado tusalie katika siku hii ambapo mabinti hutembea katika makundi kulingana na falme za kichifu wanapotokea, huku wakiongozwa na wanaume wanne, mmoja mbele, wa pili nyuma, watatu upande wa kulia na mwanaume wa nne upande wa kushoto, huku mabinti hawa wakiwa wamebeba mianzi ile walioikata katika siku ile ya tatu kule mtoni. Hapa pia hutenganishwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa wale mabinti wakubwa ambao tayari wanaweza kuwa na marafiki wa kiume ama wameshaanza mahusiano. Hapa tuelewane na tueleweshane vema. Kama mabinti hawa wapo kwenye mahusiano na wana marafiki wa kiume, je, hawajaanza mambo ya utamu utamu? Kwanza, mabinti hawa hukaguliwa na wazazi wao kabla ya kwenda katika tukio hilo, lakini pia hupimwa mimba na mambo mengine ya kiafya. Mswati bwana, raha anazipata. Kundi la pili ni wale mabinti kuanzia miaka 8 hadi 14. Hawa huwekwa katika kundi lao ikiaminika ya kwamba hawana mahusiano na hawajaanza michezo ya hatari. Lakini pia mabinti hawa hutofautishwa na mavazi yao. Ikiwa kundi la kwanza, yaani wale mabinti wakubwa kuanzia miaka 18 na kuendelea, hawa huvalia mavazi yenye rangi nyekundu na nyeusi, na rangi ya bluu na njano huvaliwa na mabinti wadogo wale wa kundi la pili ambao bado hawajaingia katika mahusiano. Swali dogo kabisa, mabinti hawa wadogo hupelekwa huko kufanya nini? Nisaidieni wananzengo, tupate maoni yenu hapo chini. Tuhame kidogo, nikupeleke kwenye mianzi ambayo hukatwa. Nikujuze ya kwamba mianzi ile hupelekwa kwenye nyumba za wake wa mfalme na hutumika kutengenezea uzio wa asili kwenye nyumba hizo za wake wa mfalme, na lengo ni kuonyesha heshima kwa wake hao wa mfalme, na pia ni utalii kwa mabinti wanaofika katika eneo hilo la Ludzidzini kwa mara ya kwanza. Mabinti hao wakimaliza zoezi hili hurudi katika uwanja kwa makundi makubwa na hatimaye kuisubiri siku ya saba. Siku hii ndiyo ya kucheza bila ya mianzi, na ndiyo siku kubwa ya watalii na watu mbalimbali kuja kwenye uwanja, kwani mfalme na wake zake wote hutokea katika tukio hilo. Kama tujuavyo, mfalme ni rais wa nchi, basi siku hiyo ulinzi huimarishwa kisawasawa. Katika siku hii ya saba ndipo ulimwengu hujua, kama sio kutambua, ya kwamba Mfalme Mswati wa tatu anachagua mke mpya, tena kigoli ndani ya maganda yake. Watoto wa mjini wanasema kitu piru, wakimaanisha mpya, kitu ambacho mamlaka yake hukanusha. Hapa sasa mamlaka inapiga chapuo na kukazia ya kwamba mfalme anaruhusiwa kufanya ama kutenda chochote katika siku hiyo. Hapa tuwekane sawa, kama mfalme anaruhusiwa kufanya ama kutenda kitu chochote, mabinti hawa wako salama kweli? Maana hupita mbele ya mfalme vifua vikiwa wazi, tena nusu tupu na mavazi ya kiasili. Bosi Jose Melodies na DMB, naomba na mimi nauli angalau niende huko kwa bwana Mswati. Lakini pia wake wengine wa mfalme Kawatoa wapi? Hili ni swali kubwa sana. Ila baada ya tukio hilo, sisi wadadisi na wasomi wa vitabu na tafiti tumegundua ya kwamba binti mmoja huchukuliwa mpaka kwa wazazi wake, tena kwa siri, na kuanza kufundishwa namna tamaduni za kifalme zilivyo ndani ya miaka 2 kabla ya kukutana na mfalme. Hapa kidogo pana ukakasi, tutoane tongotongo. Kama binti huyu kachaguliwa na mfalme, tena anapewa mafunzo ndani ya miaka 2 ya namna ya tamaduni za kifalme zilivyo, bas hapana shaka anakutana na mfalme, na kuna kipengele cha katiba kinamruhusu mfalme kufanya anachojisikia, na ni wazi ya kwamba binti huyu ni kitu ya boss wa Juba husema chombo ya fundi hiyo. Ndio maana nchi hii kwa sasa ina machafuko na ghasia za hapa na pale. Anyway, tuyaache hayo, nitakupitisha huko siku nyingine. Turudi katika siku hiyo. Wataalamu hukadiria ya kwamba takriban mabinti 10,000 hadi 20,000 hujitokeza katika siku hiyo kutoka katika chiefdoms zaidi ya 200. Lakini pia daftari lile la usajili huwa ni siri na ni mali ya mfalme na huwa ni kumbukumbu katika mamlaka ya mfalme. Tukio hili la sherehe hizi hufanyika mwanzoni mwa Agosti ama Septemba mwishoni kulingana na maandalizi hayo katika mwaka husika. Baada ya binti kuchaguliwa, binti huyu anayechaguliwa na mfalme hupewa cheo cha kuwa kiongozi wa mabinti wote nchini na kuitwa leading princess na kuwekewa masharti ya kuto kushika mimba ndani ya miaka 3. Na binti huyo hupewa mamlaka ya kufuatilia mienendo ya mabinti wote walioshiriki katika sherehe hizo, na ikitokea binti yoyote kushika ujauzito basi faini huhusika, ikiwa ni pamoja na wazazi husika hulipa mbuzi mmoja kwa mfalme, na kijana aliyempa binti ujauzito yeye hulipa mbuzi 5, na mbuzi hao hupewa familia ya binti, na kama kijana akishindwa basi jela ni miaka 3. Ila swala hili mataifa mengi hupinga, maana ni kuingilia uhuru wa mtu binafsi. Lakini pia katika sherehe hizo wanaume hualikwa katika umri tofauti, kuanzia wazee, vijana mpaka watoto wa kiume kuanzia miaka 7 na kuendelea kuja kushuhudia sherehe hizo. Na ikumbukwe ya kwamba hairuhusiwi kumshika binti yoyote siku hiyo, kwani faini na adhabu kali itakuhusu. Jamani, mali zote ni za mfalme siku hiyo, ila picha huruhusiwa kwa watalii. Mswati bwana. Kwa tafiti za hivi karibuni zinaonyesha Mswati wa tatu ana wake 15 na mchumba mmoja, na alikuwa mfalme kutoka Aprili 19 mwaka 1986, na wake zake wawili wa mwanzo alichaguliwa na madiwani wa kitaifa, kwa huku kwetu tunaita machifu. Mke wa kwanza anatoka katika kabila la Matsebula Kleini na wa pili anatoka katika kabila la Motse Kleini, kama ambavyo sheria humwelekeza. Na baada ya hapo mfalme anakuwa huru sasa kuendelea kuchagua mke ama mchumba anayemtaka kama katiba inavyomwelekeza ya kifalme. Siku ya 8. Hii ni siku ya mwisho katika sherehe hii ambapo mfalme huagiza mifugo kuchinjwa, ikiwa ni pamoja na ng'ombe, mbuzi, kwa ajili ya mabinti walioshiriki katika sherehe hizi katika kijiji cha Ludzidzini, na kila binti hupewa kilo 5 za nyama na kwenda nazo nyumbani, na hapo ndipo huwa mwisho wa sherehe hizo. Ni matumaini yangu umezijua vema siku 8 za Mfalme Mswati akiwa anachagua kigoli ama mchumba kwa undani zaidi. Ila nina imani kiu yako haijakatika kama haujamjua rijali huyu angalau historia yake. Alipokea urithi wa ufalme kutoka kwa baba yake Mzee Sobhuza Ambaye alitawala miaka 82, ambaye alifariki dunia Agosti 21, 1982. Na hapo ndipo Mswati wa tatu, kijana wa nne kuzaliwa kwenye familia ya kifalme, akaagizwa kurudi nyumbani kuja kupokea kijiti cha ufalme. Alikuwa masomoni Uingereza. Baada ya kifo cha baba yake, alitawazwa rasmi kushika nchi hiyo tarehe 19 Aprili 1986 akiwa na umri wa miaka 18 na siku 6 tu, na kuwa mfalme wa kwanza mdogo kupewa madaraka na aliye madarakani barani Afrika wakati huu. Ana wake 15 na mchumba mmoja, watoto 23. Huku baba yake Mzee Sobhuza mpaka anafariki alikuwa na wake 125. Mzee baba, wewe shughuli hii unaiweza? Ndio maana nakwambia nyoka hazai mbwa. Mswati wa tatu anataka akamilishe ndoto ya baba yake ya kuwa na wake 125 huenda na kuendelea. Ngwenyama Dlamini Mazizi, mfalme wa tatu. Huyu ndiye mfalme pekee aliyeweka sheria ya kushauriwa na wake zake kwanza. Halafu pia anaruhusiwa kuchagua waziri mkuu na vile vile huchagua viongozi wa jadi. Kubwa kuliko mama yake mzazi huhesabika kama mfalme. Hivyo basi siku akisafiri nchi inabaki mikononi kwa bi mkubwa. Afrika bwana, tutafika mbinguni tukiwa tumechoka. Kurashina Mswensa, maana yake asante sana kwa Kiswaziland kwa kufuatilia makala hii. Ni mimi msimulizi wako na mwandaji wako Hango Shaban. Till the next time.